Bwana, ugonjwa wa umaskini na tiba yake. He, ndio nini sasa hapa hivi? Baadhi ya matatizo ya umaskini, sababu ya umaskini, Mungu na umaskini. Umaskini ni ugonjwa. Tiba ya ugonjwa wa umaskini ni kufanya kazi. Ngoja niwaite hapa watoto wangu waje wafanye test kama kweli wanaweza ya baba. Ha? Nulu, Njoo.
Na mama.
Wewe si nimekuita, hebu kaa hapo utulie. Unataka ukalie nini? Ah, basi kalia hiki hapa kama unaweza. Ndio tabia zenu.
Wapi mama?
Hebu kawaite wenzio.
Haya mama. Yasi. Niko na mama. Mama hapa.
Kaeni hapo.
Njoo na wewe.
Mama, chakula chipo lakini.
Unawaza chakula. Sasa hapa tunapambana na mambo ya umaskini, unawaza chakula.
Saa ngapi sasa?
Sio kwamba saa ngapi. Hapo tunachokiwaza tunawaza jinsi ya kupambana na umaskini. Unajua kabisa hii familia tumekuwa na umaskini muda mrefu. Leo hii nimegundua kitu cha kumaliza umaskini wetu. Na kuna hiki kitabu kimeandikwaje?
Ugonjwa wa maskini na tabia yetu na tabia na tiba zetu.
Wewe hebu soma hapa Justin.
Hebu nione.
Ugonjwa wa umaskini na tiba yake. Ndio kitabu hivi kinachoeleza.
Wewe unategemea tutakuwa maskini watoto wako siku zote.
Unajua sababu za umaskini ni nini?
Tusipokuwa na pesa tunakaa.
Unajua kitu cha kumaliza umaskini ni nini?
Dhahabu.
Cha kwanza ni ardhi. Ardhi ni utajiri wa pekee duniani kote. Kwa sababu kwenye ardhi kama sisi watu wa hali ya chini, kwenye ardhi tutalima mfano kama mboga mboga, tutalima matikiti, tutalima maboga. Je, kufikia mpaka hapo bado tu maisha yako ni magumu au akili yako ndio ngumu?
Huyu maza wewe umesoma umeshinda. Yaani mimi nikahangaika kulima mboga mboga mimi.
Ndio maana tulikuwa hatujapata njia za kutatua umaskini. Lakini wewe nyie
Unaona masaa yote ni wadogo nyinyi mtawakunguta mababu.
Ardhi ndio utajiri wa pekee hapa duniani kote. Ardhi. Kwa sababu kwenye ardhi tutalima mazao mfano kama matunda, mboga mboga, oh, tutalima maboga haya yanatoka pumpkin.
Na kingine pumpkin.
Unaona? Je, kufikia hapo bado maisha ni magumu au akili yako ndio ngumu? Unashinda kulima wewe maboga? Unashinda kuuza msusa wewe? Unashindwa kuuza msusa? Unashindwa kulima matikiti wewe? Unashindwa kumwagilia? Unashindwa kumwagilia matikiti?
Lakini mama, wewe mama. Nasikia. Anasemaka yani umaskini sisi ndio tumesababisha. Yaani watu kutoka asubuhi mpaka saa 8 kweli njaa.
Hakika huu.
Akili ya kulima tutapata wapi?
Hapa.
Hivi unaiona akili ya mtoto wako? Si tunawaza jinsi ya kupambana na njaa na umaskini.
Yaani,
Wewe unawaza kwa wakati huu kula uende chooni ukaje, si ndio hivyo?
Na kingine mama nikwambie. Mimi mbona napenda kula? Eh? Mimi na umasikini tena wa kazi gani?
Shut up, kwani wewe haulaji?
Unajua nini waambie wadogo zangu kitu kimoja. Unajua kipindi mimi Azam amenizaa kipindi hicho tulikuwa na shida, afadhali nyinyi sasa hivi. Tulikuwa tunakula mlo mmoja ila baada ya baba yetu kufariki. Lakini tumepambana, tunaenda shamba, tunalima mahindi, tunalima chempunga, tunalima miogo, ulezi.
Yes.
Sasa nyinyi mbona mnataka kuzingua sana bana? Mtaki kwenda shamba. Nyinyi mkiamka vilingeni kwenye kahawa.
Wewe unashindwa kufuga wadudu. Unashindwa kufuga wadudu.
Dogo. Mimi najua kucheza mchezo eti mama.
Unashindwa kufuga ndege.
Hebu leta tucheze mchezo wetu.
Wewe unashindwa kufuga samaki.
Kaa hivi.
Nakuuliza, wewe unashindwa kufuga wadudu.
Sasa sikia tuwakomoe. Sasa sisi tuna mchezo wetu. Umeona kama wadogo zako, kama watoto wako. Upo? Yes. Kuna hili dude hili. Unalijua mchezo wake? Hapa ni full kuenjoy. Hii ndo kazi. Cheza kuandika kwako. Kutegemea kila siku.
Mama, unaona?
Tusaidie.
Unaona? Wakati wa kusikiliza wewe anachola vyake. Sisi
Unaona mwanangu huu mti? Unaona huu mti?
Nini?
Tutakuja tuwakomesha kitu hiki. Wenyewe sasa tukomesha.
Nini?
Tutakuja kuweka hapa mzinga wa nyuki.
Oya.
Tutafuga wadudu.
Wewe jamaa.
Hawa tutawakomesha.
Wewe jamaa.
Unaona? Unaona mama?
Wewe cameraman wewe.
Takuja niipige hiyo miwani yako ngumi. Yaani tunaongea afu unaanza kuleta ujinga ujinga hapa.
Huyu ana kiherehere huyu.
Hatuna kaka mfupi.
Alafu wewe mama
Wewe. Oya. Onekana wewe usikiaje?
Bro, ngumi.
Unamwona mdogo wako?
na huyu
Usikiaje?
Unaona mdogo wako wa kike?
Ngumi.
Unamwona mdogo wako wa kike?
Ah, mzuri.
Hebu muangalie vizuri.
Sasa hivi yuko wapi mama huyu mtoto sasa?
Huyu mdogo wako wa kike huyu alifariki kwa ajili ya malazi, ugonjwa. Na kilichosababisha kufariki ni umaskini. Nilikosa hela kumpeleka hospitalini, nikawa namchimbia dawa za mitishamba, mwisho wa siku akafariki. Huyu hatuko naye.
Sasa mama, sasa ungenipigia simu, kwani ulishindaje kunipigia simu kule ningewatumia chochote?
Ndio maana nawaambia jamani, familia yangu tupambane na janga maskini. Umaskini sio mzuri hata siku na moja.
tulikuwa tuna dada mzuri.
Tutafute jinsi ya kusolve umaskini. Hapa mimi sasa hivi ningekuwa na ng'ombe mwenzenu.
Dada
Ningekuwa nimeshaozesha hapa ningekuwa na ng'ombe.
Oya, vipi hii kazi gani hiyo sera? Eh?
yaani
Tungekuwa na maisha mazuri.
Oya, shida gani?
sisi
Hebu
Familia ya Wasukuma hapa mimi ningekuwa na ng'ombe.
kaka na Mungu. Unaenda wapi?
kwanza kuleta masiara.
God have mercy upon us.
Bado kuleta masiara.
Asulubiwe Yesu msalabani, asulubiwe.
Kimbia. Wewe unamuona mama anazungumza.
Gani haya? Yaani hapa sijaelewa kabisa hapa wala nini. Haya, pambaneni na hali yenu. Kila mtu atajua cha kufanya mbele ya serikali.
Kimbia huyu mama. Ai hasija nyumbani.
Kaa vizuri hapo.
Huyu.
Tunazungumza afu unaanza kuleta masiara.
Njoo.
Mama, unaona vijana wako?
Unaanza kuleta masiara wakati tunazungumza vitu vya maana.
Alianzisha ugomvi ni nani? Na vurugu kwenye kikao ni nani? Kikao cha familia.
Simu chako hiki kinezi sijui. Sasa tunaongea kikao cha maana hapa afu mnaleta masiara.
Mama anazo. Yaani mama hapa anazungumza kitu cha maana cha maisha.
Dereva.
Hapo nyewe mnaendelea. Eti leo imefika.
Hivi tumbo langu ndio liliwazalia au niliwakosa tu damu?
Afu unaambia mwanajeshi kabisa kofia.
Mama una hatari. Asikilizaji. Leo.
Wewe.
Ili unabisha macho kama kalungu yeye.
Mungu. Mola. Baba.
Mama anamuita Mola.
Lakini
Tusaidie.
Mola huko anaitwa.
Hebu kana kumbe msikiaje nini? Hebu sikilieni niwaambie kitu kimoja.
Au kwa sababu mnaishi bila baba yenu.
Hivi ile mbuga ya kule vipi? Mmeshaanza kuandaa?
Mnanitawala sana akili yetu. Yaani sina sauti kwenye hii familia. Basi mwenye sauti aongee. Mimi nimenyamaza kimya. Maana mimi mnanidharau, mnaniona mimi si chochote si lolote. Au kwa sababu baba yenu hayupo.
Ila mama nikusifie. Ila baba alichagua. Ilikuwa zamani hivyo.
Na wewe uje uchague.
Mama kumbe wewe.
Wewe tulia. Bana. Kidogo kidogo kubwa. Unavutaga bangi siku hizi?
Mungu wangu.
Unavutaga bangi siku hizi na kuuliza?
Maisha gani haya sasa?
Eh?
Maisha gani mlioyachagua?
Natakiwa mje mpeleke Mirembe huyu mtoto.
Wewe koma, nenda mwenyewe.
Lakini hii familia nimegundua kitu kimoja tu. Sawa. We mama, mimi ninaokota ulinizaa. Mbona hatufanani na hawa ndugu zangu hawa? Sura yangu na sura ya Nuru na kwangu inafanana.
Wewe unataka kufanana na Nuru? Wewe unaona haja kufanana na Nuru?
Ni mtoto wako kweli?
Mjomba wako unamfahamu?
Nani?
Unamfahamu mjomba wako? Eti niambie, unamfahamu mjomba wako? Yupo mjomba huyu tu, unamfahamu?
Mama hawezi kumjua, hawezi kumjua.
Nuru kafanana na mjomba. Wewe ulifanana upande wa babako. Haya, uliza swali jingine.
Baba alikuwa mweusi.
Niwajibu.
Baba alikuwa ni mweusi jamani, kama mkaa. Ila sababu ni baba yetu.
Huyu kafuata kwa mjomba. Mimi mwenyewe unioni mwanangu mimi ninavyofanana na mimi ni mweusi.
Na huyu sasa, huyu sawa na huyu na huyu.
Sasa ina maana wewe shangazi wewe kufahamu. Wewe uone kabisa huyu hadi kichwa ni kama shangazi. Na hivyo vaa kofia hivi ni kama yule shangazi yako yule askari.
Mimi nimegundua kitu kimoja tu, hii familia nimeingilia ndio maana tunalishwa. Yaani kuanzia asubuhi mpaka saa 9.
Jeusi. Mweusi analalamika.
Haya, wewe chakula unajua kilipo, basi wewe kifuate ulete tu. Kama umepika nenda kalete ulete hapa tu. Au kama umeleta matumizi, basi naomba muulize uliompa matumizi kwa nini hamjapika mpaka dakika hii. Mimi nawakalisha hapa tuangalie jinsi ya kusolve tatizo njaa kwenye hii familia. Alafu wewe bado unaniambia kwamba oh, unataka chakula kimetoka wapi? Aliyekihemea ni nani? Yaani mimi assume niwache nyie hapa vijana watatu wanne, mimi niondoke nikatafute niwaletee nyie mle. Nyie mna kazi gani hapa dunia?
Na matoto yako hayo bwana.
Usilie. Jikaze.
Nitakupiga teke hilo kopo lako la ugoro wewe.
Kaka shaanza kuvuta ugolo sasa hivi.
Kwenye familia yetu hamna mtu anayekulaga ugoro hata siku na moja. Unanielewa vizuri?
Mama. Kumbe sasa hivi anavuta ugolo.
Kwani hujui naye biashara lako wewe, mbona maji?
Tumepoteza hapa kaka. Mama, mama.
Pia unajua jeshini wanatushauri kutumia vitu vikali kama hivi ili kusudi
Kwa jeshi songelee.
Mimi nitaondoka nitawaacha.
akili ikae sawa. Sasa bana, vipi ile swala mbugani wewe, maana wewe ni nilikuacha hapa na vijana nyumbani hapa vipi?
Bwana swala la mboga lilienda vizuri eti mboga. Mboga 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 mboga.
Hivyo hivyo. Ilienda vizuri. Umeona bwana, vijana iliwasimamia ipasavyo. Sawa, si ndio Justin eh? Safi. Si ndio ndugu yangu mwenye kichwa kama karungu yeye? Safi. Ilienda vizuri ndugu yangu. Unapendaga makofia FF ungekula jua alivyo na nguvu.
Hivi wewe mlivuna mpunga gunia ngapi?
Koma, sitaki kukuambia ni siri yangu. Utajua tukishatulizana kwa sababu ndugu yangu wana viherehere.
Mbona mama huko nyumbani hapa alikuwa analalamika kwamba sijui namna gani?
Mama kulalamika aweza akashindwa kwa sababu ni mama. Lakini na mpango. Sawa? Na mpango mwingine wa siri. Nataka mama kwanza kabisa, mama hapa kwanza kidogo atajema tupige nafasi kama watoto wa kiume. Wewe unasemaje?
Na nafasi gani hapo?
Tubaki peke yetu, wewe uoni? Tushakuwa sisi.
Sasa tunafanyaje hapo? Okay.
Kwenye kuroga ndugu yangu umesema wewe. Sitaki kuroga, mimi kuroga mimi hamna.
Tunataka tufanye.
Mwambie ahame.
Ya kweli hivi kwa mama wako.
Eti sisi kama mama hame, si ndio eti watoto zangu.
Ndio hivyo.
Eh?
Tujirelax.
Tujirelax wao unapajua.
Sasa akiama shatarudi.
Kaenda huko akatufanyia mchango hapo akatuua.
Afri jamani naruba kama sura yake. Tuue tena.
Tuwe mama.
Bora tumfukuze aende kwao.
Aende.
Kwani hapa ni wapi? Hapa si ni kwangu.
Wewe mama.
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu, nyumba nimenunua.
Soka.
Kiwanja hiki nimenunua mimi na baba yetu.
Wewe soka.
Hapa ni kwangu.
Wewe soka. Wa relax. Mwaga mama, hatutaki maisha yetu.
Hello.
Mwaga.
Hello.